Team Strong. So leo achani tuongelee about this. So huyu msichana nimepatana na posti yake analia that ako Gulf but everything anafanyia mamake, anapea mamake pesa, lakini mamake hajawahi mupenda. Like ni wale watu ukiwa nyumbani bado ulikuwa na kale ka rejection, wazazi wako hawakupendi, like mamako hakupendi, hata ukiwa mdogo umelelewa na mamako hakuonyeshi upendo. Umegrow, umekuja unatafutia mamako, unamtumia pesa, hakupendi, atosheki. Sometimes eti mamake anampigia simu anamtusi juu ya pesa yake. Like every time mamako anakupigia, akiona simu ya mamake ana tense, like anajua tu anatusiwa akiitishwa pesa, na bado anamtumia mamake pesa na bado mamake ampendi na atosheki. So guys, let me tell you one thing, take it or leave it. Kama mamako hajai kupenda vile alikubeba miezi 9 na akakuzaa na akakulea, kama hajai kuonyesha upendo, hata saa ukitumia mamako pesa ngapi, hata umpee milioni 1 kila siku, haezi kupenda. Hakuna pesa inaweza buy upendo wa mzazi, hakuna pesa. Kama uliambia mamako unatoka Kenya, unaenda Saudi, na mamako akakataa kabisa kukukalia na watoto, ukaachia mtu mwingine watoto, na bado uko huku unatumia mamako pesa na hatosheki, na bado anakutusi na bado anakuonyesha hakupendi, my friend, huyo mama wachana na yeye, wacha kushinda ukiforce upendo. Kama kuna kitu mtu huwezi force ni upendo wa mzazi. My friend, trust me. Eri uforce upendo kwa mwanaume mwenye mumepatana na yeye mkiwa wakubwa hivyo than kuforce mamako akupende. Some of these our moms wengi wanachukianga mtu because of maybe babako. Utapata maybe ni single mother aliumizwa na babako, and then hiyo machungu ya babako anakuletea wewe, na saa hiyo maybe hata hajai kuambia babako ni nani. Wewe uko Saudi unafanya pesa ukitumianga mamako, ukitumia mamako, na since mamako hakupendi, kazi yake ni kuchezea pesa zako kama maji. Ndio unapata like cases kama hii kesi, dem amefanya Saudi for maybe 5 years sijui ngapi, ametumia mamake pesa amwekee 400K, mamake amekula zote. Alikuwa every month anatumia mamake pesa za upkeeps, analipia mamake bills, okay, na anatuma bado akewe savings, lakini mamake amekula zote. So if ukiwa Kenya ushai notice mamako akupendi na uko Saudi bado mamako akupendi, achana na yeye. Yes, I know walituzaa, but kumbuka hakuna mtu alikuzaa kuleta kwa hii dunia akuue au kumwandikia barua. Wengi wenu mnasema eti oh, mimi siwezi kosa kuongelesha mamangu hata kama anipendi lazima nimuongeleshe, oh sijui nitalaaniwa, sijui Mungu atanilaani. My friend, kama kuna mtu anafaa kulaaniwa ni huyo mamako mwenye alikubeba miezi 9 akasikia uchungu wako pale kwa maternity ward, akakunyonyesha na bado hajawahi kupenda. Akakulea tu akikuchukianga, ukakuwa mkubwa akikuchukia. Unafanya kazi unamtumia pesa bado anakuchukia. Huyo ndo anafaa kulaaniwa. So if uko Saudi, wacheni ujinga kujipeaka stress ma depression kila wakati ati yo mamangu sijui anipendi, alinitusi, sijui mamangu amenilaani, sijui mamangu. Acha hiyo ujinga mazi, wake up. Wake up. Ehe. Kama mama hakukupenda ukiwa mdogo, hata sasa huwezi umfanye nini hawezi kukupenda. Guys, pesa haiwezi nunua upendo. Upendo wa mzazi kama alikubeba miezi 9 akakulea na akakuzaa, akakuzaa na akakulea, alafu hajai kuonyesha ile upendo ya mother to daughter. Sai hata umutumie pesa ngapi za hii Saudi, haezi kupenda. Mamako atakuwaste tu, atakuwaste. So if umerealize mamako akupendi, my friend, move. Wachana na yeye. Ile siku ataona eti anakuhitaji atakutafuta. Kama kuna kitu huwezi force ni mamako ati upendo mamangu nipende. Hata eri mwanaume, hata eri ujiforce kwa mwanaume, unajua mimi utaenda kwake umfanyie mastaili tatu nne akupende. Lakini unajiforce eti mamako akupende. Mtu alikubeba miezi 9 na uko tu kwa media eti unalia juu ya mamangu anipendi, mamangu anipendi. We, funguka macho. Mtu umetoka Kenya uko na watoto, umekuja Saudi unatafutia watoto wako. We si mtu unafaa kulia eti mamangu anipendi. Unafaa kulilia wale watoto wako. 'Cause you're wasting your time. The more unalia eti oh mamangu anipendi, the more unapoteza focus kwa wale watoto wako. Na future ya wale watoto wako iko kwa mikono yako. Utafocus na chuki za mamako, utafocus na matusi za mamako, utafocus kwa nini kujiuliza maswali kwa nini mamangu anipendi, na unapoteza muda. So if mamako alikuonyesha hakupendi ukiwa Kenya, akakataa kukukalia na watoto, na bado uko huku unamshughulikia mabills zake, anakutusi hakupendi, anakuonyesha kabisa sikupendi, Wachana na yeye atembeze kiatu, wewe tembeza kiatu. Kama kuna kitu inafaa kukufanya ukuje kwa mitandao ukilia kama mama, kama mwanamke, ni wale watoto wako uliacha Kenya. Hawa watoto wacha wakufanye ulie, ukifikiria future yao itakuwa aje. But usililie mzazi. Some of these parents wanatuwekanga kwa situation where we think like tuliwaandikia barua watuzae. Usikubali mamako akufanye ufeel hivyo. Mupende, mupee kale kaheshima ka alinizaa na alinileta kwa hii dunia. But bado kwa akili yako kaa ukijua that hakunileta kwa hii dunia aniue. Hakunileta kwa hii dunia aniue. So acheni kukwamilia hapo eti mzazi anakuumiza, unaumizwa na Mwarabu, sijui nini. No, don't. If mama anakuumiza, wachana na yeye. Like, cut off the communication. Usimublock. Na if every time anakupigia simu kukutusi, kama mamako anaweza fungua mdomo akutusi. Unajua sisi wa Afrika tumezoea kutusiwa tukiwa wadogo. Tuli grow up tukiitangwa maumbwa, sijui kondoo sijui nini. If mamako bado we ni mkubwa na anakupea hizo matusi, my friend, achana na yeye. Hata in fact hata akupei heshima, akupei hata kidogo. So if uko Saudi, jaribu kukua roho juu and ignore all, like ukiona mtu anakuumiza, ignore that. Usijaribu kuforce mapenzi popote. Upendo si kitu ya kuforce, inakujanga automatic. Na kama kwa mamako haikukuja automatic, then hata umupee salary yote ya Mwarabu, hata kupenda, ataharibu tu pesa zako. If wewe ni mwanamke unafanya kazi Saudi, focus yako weka kwa watoto wako, focus yako weka kwa your future and your kids future. Maybe you are a single mom. Lea watoto wako venye unataka wakue. Na at least if mamako amekulea akikuchukia ama mamako anakuchukia, at least wewe uko na experience ya vile utalea watoto wako. Unajua hiyo kitu venye inaumiza, so jaribu sana. Toa focus kwa mamako, irudishe kwa watoto wako. Jaribu sana mtoto wako asi grow up akijua that my mom ananichukia. Onyesha mtoto wako upendo. Ile upendo yenye mamako amekunyima, ichukue iweke kwa watoto wako. Hii yenye unashinda hapo ukiforce, ukiforce, yote weka kwa watoto wako and focus with your future na watoto wako. Eh? Shughulikia watoto wako. Sai wewe ni mama, wewe si mtu wa kutafuta upendo, wewe ni mtu wa kupeana upendo. Upendo wacha upate ya wanaume, hata kama watakucheat, watakudanganya, wacha upate hiyo fake love ya wanaume. Than kupata chuki, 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 ile chuki ya ukweli na unapewa na mamako mzazi mwenye umejitolea hata kumsaidianga sometimes, but yeye haoni. Watu hii Saudi wanalia sana juu ya wazazi wetu because of our parents. Huyo mtu ako Kenya na angekuwa anakupenda mzazi yako Kenya, hata hawezi kupea stress ukiwa kwa Mwarabu. Manake life huko haikuangi rahisi, lakini mzazi yako Kenya na amekuwa toxic kila wakati, matusi, kudemand pesa, usipotuma ni shida. I don't know. Like, na huyu mtu hata alikataa kukalia na watoto. Watoto umeachia majirani huko. Majirani wamekupea amani na ndio wanakulelea watoto. Lakini mamako hataki mambo na watoto, lakini amekustress, amekustress, amekustress. No, usikubali. Kama uko Saudi, say no to that. Say no to that. Shughulika na life yako. Ile siku mamako atakuhitaji, atakutafuta. Kama hakuhitaji, wacha ibaki hivyo. Vile nimewaambia, some of our wazazi wanachukianga mtu juu ya vile alifanyiwa na babako. Mamako ni single mother, hata hajawahi kuambia mamako ni babako ni nani, lakini tu chuki ndio anakuleteanga kila siku, chuki. Chuki, mambo alifanyiwa na babako ndo anakuletea, na hata ni kitu wewe hujui. So guys, kama uko Saudi, hebu acheni kulia juu ya wazazi. Lia juu ya watoto wako. This one is too much. Kila siku eti mtu eti huwa anapiga, anakuja kwa social media, TikTok kulia eti, "Oh, mamangu alinifanyia, mamangu anipendi, hata nikituma pesa anaharibu." Unatuma za nini? Unatuma za nini ziharibiwe? Unatuma za nini? Mamako akupendi, ehe, ushajua akupendi. Unajipendekeza na pesa ya nini? Eh? Kama akupendi, akupendi, kalas, let it go. Usishinde hapo ukinunua mapenzi kwa mamako. Upendo ya mzazi haiwezi baiwa. You can't buy mother's love. You can't. Kama asha kuonyesha akupendi ni hivyo. Shughulika na mambo yako. Hata as for me siwezi jipea stress. Mimi hata mtu asiponipenda. Kama si like mimi nakuanga mtu mwingine, I don't know Mungu aliniumba aje, but for me nimekuwa roho ngumu. Hata nichukiwe na nani saa hii, sionangi kama ni kitu. And one thing about me, sijui kuforce upendo.
Sijui once umenionyesha una time yangu ni hivyo, we are done. You move, I move. Hii life kila mtu anakuanga na kazi yake. Sasa wewe una shida hapo ukilia mamangu, mamangu, mamangu. Waachana na mamako. Shughulikia watoto wako na usikubali kupewa stress. If uko Saudi girls, guys, usikubali kupewa stress na mtu. Usikubali. If si mtoto wako anakupea stress, the rest wacha wapumzike kwa block. Ama wacha sijui wapumzike, ignore them, ignore them hadi wachoke. Juu ni wewe unajiumiza, na at the end of the day ukimaliza kujiumiza wale watoto wako wanakuhitaji. So guys, hebu kuweni careful. Depression it's real, it's real. Na hakuna kitu itakuumiza kama depression imekushikia kwa Mwarabu. Nyumba ya Mwarabu nobody understands you. Hakuna mtu akona time yako. Alafu uko hapo ujipee depression, na kazi ya Mwarabu haijui depression. Utafanya hiyo kazi whether uko na depression, whether uko aje, utaifanya. So hebu jaribu kuweka akili yako ikiwa sawasawa, ikiwa straight hivi. Kitu yenye inakuumiza akili yako achana nayo iende kabisa. Thank you so much guys for watching. Tafadhali kumbuka kusubscribe.